Hii hapa ni TheOutsiders, sehemu ya tatu, part 3 kwenye hii discussion ya leo. Kama kawaida nipo na DJ Sma kulia kwangu, kushoto kwangu ni Jimmy Chansa. Kuna kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana. Nataka leo kwa ufupi tuongee nini, kitu gani? No Fly Zone. Zelensky baada ya vita kuanza ya Urusi walipomvamia kidogo tu akawa anasema jamani, naomba mweke no fly zone, no fly zone. Nataka tujue Jimmy, hiki ni kitu gani na kwa nini NATO inaogopa kukiruhusu?
No fly zone ni hatua ya kijeshi inayochukuliwa na nchi husika au kikundi cha nchi kuzuia ndege zozote ziwe ni za kiraia, lakini lengo ni za kivita. Kwa hiyo ni za kiraia au za kivita kupita katika paa la nchi husika, kwa sababu kila nchi huwa ina paa lake. Watu marubani wanafahamu kwamba kila nchi huwa ina an imaginary
Boundaries.
Airspace, yani
boundary ya airspace yake, ina airspace, sijui kwa Kiswahili tutumie
Okay.
anga lake tuseme.
anga lake.
Anga tu.
Kwa hiyo kuweka no fly zone maana yake ni kwamba kwa sababu nchi anayogombana nayo ambao ni Mrusi ana nguvu kubwa ya silaha za anga, wasiruhusu anga lake kutumika kwa vifaa vyote vinavyopaa na ndege kwa ujumla, hasa za kivita, ili asipate shida katika kugombana. Yaani wao wanapambania ardhini tu, kwa sababu na NATO wamekuwa wakichelea hiyo kwa sababu moja. A no fly zone, kwa wewe kufanya mtu awe na no fly zone lazima ui implement no fly zone. That means inabidi uwe na air, inaitwa surface to air missiles, silaha ambazo zita implement hii kazi, either silaha ambazo utazitumia ukiwa ardhini kutungua ndege ambazo zitapaa, au ndege ambazo ikipaa hairuhusi, yani ikipaa tu
Kwa kila ndege ikipitishwa hiyo ikionekana tu inapigwa.
inashushwa na pengine au hiyo ni act of war, hiyo ni a direct military involvement ya NATO kwenye vita, kwa sababu wakisema no fly zone, that means ili iwe implemented inabidi wao waangalie, je, kwenye anga nani kaingia kwa muda fulani.
Okay.
So that means NATO kwa namna moja ama nyingine atajiingiza kwenye vita, kitu ambacho NATO toka mwanzo amekuwa akikiogopa. Unajua NATO, namsifu NATO kwa namna moja, ila pia namkondem kwa namna nyingine. NATO anafanya maamuzi kwa kuchelea sana, lakini pia NATO anaangalia sana lolote atakalofanya lisije likasababisha madhara zaidi, kwa sababu NATO akijiengage kwenye vita, kumbuka Putin pia naye sio kisio, ana watu wake. Zamani walikuwa wana Warsaw Pact lakini waliivunja, lakini ana watu ambao Putin ana marafiki zake. Kwa hiyo kama akidhurika yeye kwa nguvu kubwa hiyo ya NATO, lazima naye atatafuta backup plan. Cha kwanza hicho. Cha pili, that means NATO watakuwa kwenye nchi ambayo, kwenye ardhi ambayo wao hawana sababu yoyote ya kuingia mule, kwa sababu still japokuwa 2019 yalifanyika mabadiliko ya katiba ya kumruhusu Ukraine kuingia NATO, ila sio mwanachama wa NATO Ukraine bado officially sio mwanachama. Kwa hiyo hamna kitu kinachompa nguvu NATO kuingia kule. Itakuwa ni ameingia kwenye conflict ambayo kwanza haimuhusu, lakini pia ameingia kugombana physically na Mrusi, na Mrusi hatakubali hicho kitu. Kwa hiyo ita escalate. Lakini cha mwisho, NATO still anasimamia msimamo wake wa kwamba yeye anaenda kwenye zile member countries kuzuia mipaka yao, hii vita isije ka spill over kwenda kwenye nchi nyingine kama Poland na nchi nyingine. Kwa hiyo hiyo anaweza kufanya, lakini no fly zone itakuwa ni ngumu sana kwa nchi yenye nguvu kama Russia. Ita escalate vita kubwa. Ingekuwa ni nchi ndogo, najua I know how NATO operates, kwa sababu kama alivyosema Sma mwanzo kwamba hawa watu wana double standards. Ingekuwa ni nchi ndogo ambayo wanajua hata kama ikiretaliate haitasababisha madhara makubwa, I'm sure they will have been a no fly zone. Lakini kwa muda huu kwa Mrusi kumruhusu NATO aingie one on one na Mrusi, hiyo vita itakuwa ni kubwa sana.
Sma, umetumia neno mwanzo kwamba Zelensky anatapatapa. Na of course anatapatapa kwa sababu kiukweli hii vita ni ngumu, na unaona jinsi ambavyo Mrusi anavyoharibu nchi yake na madhara yake, I'm telling you itakuwa ni wataifeel hii pain kwa miaka mingi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa nini ombi kutapatapa huku kwa Zelensky kujiunga na NATO kumekuwa kugumu? Kwa nini NATO inahofia kumuingiza tu haraka? Okay, uko nasi tayari. Na kwa nini bad idea kwa Ukraine kuingia NATO na against Russia?
Sawa, na nitaijibu kwenye upande wa geopolitics. NATO hawato wao wenyewe wanajua kwamba hawatomruhusu nani aingie na nani Ukraine ajiunge nao, ila wao wamemtumia kama chombo cha kuna kitu kinaitwa proxy war. Proxy war ni kwamba mimi sipigani na wewe direct, ila mimi ninamtumia Mwajuma kupigana na wewe. Kwa hiyo mimi ninamtrain Mwajuma, namwezesha, lakini hatupigani mimi na wewe direct. So it's a proxy war wanaitumia na lengo lao tangia mwanzo. They've been doing research for the past 10 years. Sawa. Scenario, je, wakiingia wakipambana na Mrusi, how will it end? And every time it ends with a nuclear war. So there is no way NATO wataingia mule ndani, they'll be involved directly, hakutokuwa kuna no fly zone, ila wao wanamtumia NATO kama chombo cha kumwadhibu, cha kumdhoofisha Mrusi, na ndio hizo Ukraine nazo hizo kumpa. And I'm sure nani amejiandaa, and bahati nzuri ni kwamba sasa hivi ana backings, ana backup, ana Mchina, ana BRICS, ana watu wengine, ila this is exactly kilichopelekea watu wasichojua, kilichopelekea collapse of Soviet Union. Jimmy aliongelea kwamba vita is very expensive. Walivyoingia wa Soviet Afghanistan, sawa, walipigana kwa muda mrefu na nani, US na nchi zingine zilimsupport sana mu Afghanistan, kina nani, kina Taliban, sawa, ikamdhoofisha. Kwa hiyo kapigana muda mrefu na Afghanistan inajulikana kama the graveyard of kingdoms. Afghanistan hajai kushindwa. Mrusi aliingia akapigwa, before that kaingia Marekani for 20 years, kachemka kaondoka, and before that kashavamiwa mara kibao, hajawahi kushindwa. Sawa, kwa hiyo inajulikana. So the more anachopigana anazidi kudhoofika, kwa sababu sasa hivi obvious biashara alizokuwa anazifanya before smoothly, sasa hivi si ana vikwazo, so income yake imepungua, kaikiwa vikwazo baadhi ya components na vitu kama hivyo, na kadri anavyopigana inazidi kumcost, so itamdhoofisha, lakini direct intervention haitokuwepo. Hawatakuja kumruhusu kuingia NATO, and what they are doing is they'll drag this as much as possible. Wataendelea na hata silaha wanazompa zina madhara, lakini it won't change the tide, haitobadilisha mabadiliko ya silaha zile javelins wanazompa, stingers ndio, lakini tayari so far sasa hivi Mrusi kashabadilisha tactic of war, the way his nani, mwanzo alikutana na kitu ambacho alikuwa hajajiandaa, lakini sasa hivi kashabadilika and nani hata ile nchi itaharibika mno the more it goes. And unajua kibaya ni hichi, Zelensky mimi namuita he's a coward, he's a sellout na hajali wananchi wake. Lao yule jamaa angekuwa na wajali, na hichi iwe ni somo kubwa sana kwa nchi yoyote. Mnapochagua kiongozi, hakikisheni mnachagua kiongozi mwenye hekima. Na naomba tu nigusie kitu kimoja kwenye uchaguzi wa mwaka 2015, aliposhinda Magufuli, upande wa upinzani kulikuwa kuna Lowassa. Mimi namsifu sana Lowassa. Baada ya kushinda, Lao angekuwa ni mtu ambaye yuko selfish na hajali watu, akasema tuingie tuandamane au nini, tungikumbwa na machafuko labda kama aliyokuta wenzetu wa Kenya, kama unakumbuka kulikuwa kuna machafuko baada ya nani ile. So alikuwa na hekima akasema bana tuishie hapa. So Zelensky angekuwa na hekima na kweli anawajali watu wake, angesurrender. Kwa hiyo vita vingiisha, ndio majeshi yanaingiingia, lakini raia wasingeendelea kuuawa.
Sasa angesurrender si ndio angekuwa coward kabisa. Sasa hivi wanampraise kwamba ni hero.
That's what hicho ndo inachote hero, your people are dying bobu, people are dying. Alafu unajua kibaya zaidi usichokijua nani, unaona hizi sehemu wanazokwambia kwamba anapiga sijui malls, anapiga hospitali, anapiga nini, ni kwamba those people are using it as kama kambi za kijeshi.
Wanaweka mercenaries, nimesikia, nimeona hiyo.
Yes. So they're doing. Kwa hiyo huku inasema bana kapiga mall, kapiga shule, kapiga nini, lakini kumbe wale mercenaries wanazitumia. Alafu kumbuka mercenaries hawafati Kuna rules of engagement, kuna rules of engagement mnavyopigana raia, prisoner of war, kutokana alivyosema kuna Geneva Convention inaelezea jinsi ya kudeal na hivi vitu. Ukifuatilia, if you dig a little bit deeper, utakuta kwamba baadhi ya mercenaries wanachukua raia wanawa kama human shield, kwamba nyinyi hamna kuondoka, mkae hapa ili tusipigwe na mabomu. Umeona? Lakini ukiangalia so it's a little, yani najitahidi sana kutokwenda deep, lakini kwa ufupi things are not as kwa hiyo yeye angekuwa kweli anajali, the wise thing to do. Ngoja nikuulize sasa hivi kasema bana, sikiza, we are surrendering, what will happen? Jeshi si litaingia? Kitakachofuatia kitu gani? Ni makubaliano, watakaa wataongea, kwa sababu hakuna kitu more expensive than occupying an area kuliko waging a war. It took US 4 weeks to take Iraq, sawa, na walipoteza wanajeshi wachache sana, lakini baada ya kuichukua Iraq mpaka sasa hivi wameuawa wanajeshi wengi kuliko wakati wa uvamizi. Occupation, especially against watu raia ambao they are determined, is very expensive na watapoteza watu wengi sana. So Russia kuoccupy eneo kubwa la, yani Ukraine nzima, that's not his plan. It's a very expensive kwa him. Atauawa sana na atakutana na upinzani mkubwa sana. So yeye ana matakwa yake, akigive up mauaji yataisha, au at least kwa kiwango kikubwa ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa sababu sasa hivi nani anapiga, yani ameamua kuongeza mashambulizi. Mwanzo alikuwa anaenda soft kidogo, sasa hivi he's going way way better.
Na sioni Zelensky aki surrender.
Ndio hicho anachokwambiaje, anatumika kama chombo. Kuna geopolitics, kuna vitu vingine ambavyo vinavyoendelea. The more silaha zinazo hivi, ndio hicho nachokwambia, najitahidi kuto kuingia deep. Ukiingia, ukihitaji nitakutumia link. Unaona senators wa Marekani kuanzia yule Pelosi na wengine wengine, nenda kafuatilie wana shares kwenye makampuni gani. Utakuja kukuta katika makampuni ambayo yanauza silaha, katika makampuni ya mafuta wana shares mule ndani. So nimekwambia kwenye war profiteering juzi wametoa kutoa 900 million misaada, wametuma baadhi ya silaha. So it's a profit for them. The more it goes, the more it's profitable for them. Lakini sio kwa raia, raia wanaumia babu. Yes, and several times tumeona kuna human corridors ambazo zimewekwa raia watoke, lakini hamna kinachofanyika kwa sababu the moment Ukraine akiruhusu raia watoke, I can tell you within 3-4 days mchezo utakuwa umekwisha, kwa sababu jamaa atapiga bila break, kwa sababu anajua sasa hivi nawapiga hawa ni wanajeshi direct, lakini sasa hivi sometimes anapiga, sometimes anasikilizia kidogo, na ndio hivyo amebadilisha tactics. Sasa hivi anasema anafanya nani, search and destroy, tofauti na mwanzo alivyokuwa anafanya, kwani tactic tofauti kidogo.
Well, nikuulize wewe Jimmy, Zelensky ni mwoga?
Hapana. Zelensky is a brave man kwa sababu moja. For his political maturity he was immature. Ni mtu ambaye kaja kwenye siasa, sisi kwa lugha za mtaani tunasema ni peteku peteku, bahati bahati, lakini alivyohandle hii situation amekuwa ni mtu wa moral sana, aidha anatumika au nini. Sijui, mi sipendi kutumia neno propaganda kwa sababu I believe every information inayokuja nje inaweza kuwa kwa namna moja ni ya ukweli, ni ya uongo, lakini haiwezi tu ikasemwa. Nitaka nimwambie kuhusu kwa akina Nancy Pelosi kuwa na shares kwenye kampuni za silaha, za uuzaji silaha. Ningeamua kusema kwamba ni propaganda pia, lakini sitaki kusema hivyo kwa sababu I believe something is right somewhere and something might be wrong, which is not a deal to me as long as naongelea vitu ninavyoviona. Kwanza kuhusu ameongelea ndugu yangu hapo, amesema humanitarian corridors hizi ni za watu ambao wameopt kuondoka nchini, na mara nyingi asilimia zaidi ya 50 inakuwa ni watu ambao sio yani raia wa pale, either walikuja masomoni au walikuja kufanya kazi au walikuja kwa namna nyingine. Nchi kama Ukraine ina watu milioni 43. Mpaka sasa hivi wameondoka watu milioni 3.5.
Kuna nchi kama wakimbizi. Kwa tutegemee kwamba nchi nzima watu wataondoka. Kuna nchi kibao zimekuwa na conflict muda mrefu, watu bado wapo. So kwa sababu anayeweza kuondoka sio kila mtu pia. Kuna watu wengine hata kutafuta ugali ni ngumu, kwa hiyo hata kuondoka naona it's not a big deal. Ngoja nikae kae huku, pengine hii vita itanipa loophole ya mimi kufanya ABC. Kwa hiyo hiyo ni issue ya pili. Issue ya tatu, if Putin will only win this war kama his inner circle will be loyal to him. Hatujui watu wanamzunguka wana namna gani. Nitakupa mfano mmoja mdogo sana. 1944, 1944, kipindi vita ya dunia ya pili inaelekea ukingoni kabisa, kuna kitu kinaitwa Operation Valkyrie, kama nimeitamka vizuri kwa sababu neno la Kijerumani hizi.
Valkyrie, yes.
Valkyrie ilikuwa ni operation ya kumuua Hitler.
Na ina mpaka movie yake hiyo.
Ehe, alikuwa mtu anaitwa Tom Cruise, eh?
Kaact Tom Cruise. Tom Cruise ameact hiyo.
Sijaangalia movie. Alikuwa anaitwa Klaus von Stauffenberg. Ndio alipewa ile jukumu. Alikuwa ni makamanda wengi wakubwa tu wenye ngazi kubwa na wengine walitaka kumchomoa Hitler. Na Hitler kipindi hicho alikuwa kasha jaribiwa kumuua mara kibao, lakini this ilikuwa maarufu kwa sababu ndio operation iliyohusisha watu wake wa karibu mno.
Closest.
Watu walikuwa wanacheka nao, anakunywa nao kama Hitler, kwa sababu at one point they said like kwamba Hitler is being a madman kwa sababu we are not benefiting from anything kwenye hii vita, lakini yeye bado ana emphasize kwenye hii vita, lakini pia ana override maamuzi ya majenerali ambao technicality ya ground wanajua wao. Kwa hiyo of course, kwa bahati nzuri au mbaya haikumuua kwa sababu fate ilikuwa upande wake. Kuna mtu alitoa mfuko ule wa uliokuwa na zile baruti akahamisha upande wa pili ili asimame, ndio ikawa ni pona pona ya Hitler pia. Lakini pia walibadilisha venue ambayo ikaenda kwenye sehemu ambayo ni sehemu ya mbao, so ile congestion ya mlipuko haikuwa contained, ikatoka nje, so ikawa hivyo. Lakini how loyal are the guys in the Putin inner circle? Hiyo ni issue ambayo tunabidi tujiulize, will they still be loyal to the end? Kwa sababu kama ata lose loyalty, kama hizi sanctions zitafanya watu wanaomzunguka waone, ah, this is wrong bana, mimi na pesa zangu nyingi ziko UK, mimi na mabilioni yangu yako huku, je, loyalty yao itabaki? Kama atabaki, he can sustain the war, ila kama haitobaki, he won't win the war, because yeye sio mpiganaji, yeye ni mhamasishaji tu, yeye ni mwanasiasa. Lakini pia kama alivyosema, occupation ya kukaa Ukraine, kwa sababu lengo la Putin lilikuwa ni kuliberate Ukraine. Occupation is very expensive kwa sababu you must run two countries for your own budget. Usigharamie nchi mbili kwa gharama. Kama ataweka serikali yake, kwa sababu hilo ndio lengo la mwisho la Putin, kuweka serikali yenye manufaa na Warusi, he has to implement it. Kuimplement lazima abakize watu ambao watahakikisha kwamba serikali inafanya matakwa hayo, ili visimame vikundi vingine vya kufanya ABC. That's expensive. Sidhani kama ataweza akafanya hivyo. Lakini pia Ukraine ni kubwa, ni ndogo kwa Urusi lakini ni kubwa. Ni nchi ambayo I think ni nchi namba 2 kwa ukubwa kwa upande wao wa mashariki huko. Kwa hiyo sidhani kama at the end of the day Putin ata achieve alichokitaka, na hata kama Zelensky ange give up, sidhani kama Zelensky ndio serikali yote. Zelensky ni sehemu tu ya serikali, ni mdomo wa serikali, lakini serikali pia ni kubwa. Kama wamesimama naye kuanzia mpaka wamefikia hii sehemu, I believe wamesha adapt. Kama alivyosema Sma, alisema kwamba alisema kuna kitu, alisema kuna ile shock ya mwanzo ya sanctions ambao walipata Warusi, ile kwamba hii imekataliwa, Swift imetoka, Coca-Cola amejitoa, Mastercard ameondoka, yani ile mwanzo ile unakuwa kwenye haueni, lakini mwili wenyewe ndio ndani uko hivyo, unaweza kuumia leo, kesho yake ukawa sawa, si ndio?
Shock and awe.
Kwa I think even the Ukrainians, they adapting pia to the war. The same applies kwa Warusi, wana adapt na wana adapt. Kwa hiyo kitakachompa loyalty about Zelensky, na uhakika loyalty atakuwa nayo kwa sababu moja, kwa sababu they have no option, they just have to be loyal, kwa sababu they are the underdogs. Wao umaarufu wao ni kusimama, kesho yao ni kusimama, they have no more option. Lakini Mrusi ana options kwa sababu kwanza vita haiko nchini kwao, wao kule bado wanaendelea na maisha yao, au viongozi wakubwa, lakini pia wao wanaangalia vita kwa mbali. So we don't know how loyal they will be. If they'll be loyal, Putin is here to stay. If they won't be loyal, Watakuwa ndio source ya intelligence kwa maadui zetu wengine. So that's my take on that.
Sma inaishaje hii vita? Na itaisha kweli? Maana majadiliano ya kuleta amani yamefanyika, yanafanyika, lakini bado watu wanatwangana tu.
Vita vitaisha nje ya Ukraine. Zile geopolitics zile wakishafikia makubaliano huku, kinachoendelea Ukraine is just ni sura, lakini behind the scene there are people who are pulling the strings. Ila nakubaliana na Jimmy, hivi vita viko very active upande wa intelligence and counterintelligence, espionage. CIA, MI6 na FSB wako very active. Juzi kama ulisikia, Putin kamweka ndani kwenye house arrest mkubwa wa FSB. Huyu aliye defect nadhani ni pigo kubwa sana, aliyekuwa mshauri wa Putin, kwa sababu the moment wewe ni mshauri wa Putin ina maana you know everything there. So kama umejiuzulu, yani ile wamesema akajiuzulu, lakini in actually amedefect na ameondoka nchini. What does it mean? He has a treasure trove of intel. Umeona? Kwa hiyo ataenda kupeleka a lot of intel. And nadhani nani Putin anakutana na usaliti mkubwa sana kwenye nadhani wale Westerners wameweka mpunga mrefu sana kiasi kwamba kuna usaliti mkubwa sana ambao unaelekea kwenye cycle ya Putin kuanzia huku chini, zile vile vifaa vingi watu, kwa sababu kama ulisikia Zelensky alinani mtu yote ambaye ata defect na ndege ukija huku na kulipa kiasi kadhaa, so ukija ukifanya kitu fulani. So kwenye upande wa intelligence and counter intelligence they are very very active. So kwa kweli mimi I don't know how long it will take. Yani sasa hivi inakuwa mbele, who will blink first, ndo hicho. So kila mtu ameshacheza karata yake ya kwanza, kama ni last card, kila mtu acheza karata yake ya kwanza. Sasa tunaangalia upande wa pili sasa, okay, wewe sasa hivi una karata gani? Kwa sababu sanctions zote asilimia kubwa ya sanction washampiga. There won't be any extra sanction, na zikija any extra sanction there won't be of any significance.
Surprise.
Sawa, kwa sababu ambazo wameweza kumpiga washampiga. Sasa hivi zilizobakia hawezi kumpiga kwa sababu wakimpiga wanaumia. Ndio maana Europe na German na watu wengine, Italy na Spain, actually Spain is going through a very bad inflation. Umeona, eh? So they have no rooms. Na huku ukiangalia sehemu ambazo, ndio maana nakwambia geopolitics zimechange. Huku ukiangalia watu ambao walikuwa wanawategemea kina Saudia na nani wa pump more oil wamejitoa, wameenda Venezuela kwa mtu ambaye walikuwa na nani walishamuita dikteta huku. Kuna Kuwait kule wamemcheki, kasema nani, Qatar kasema no, I cannot fill that gap. So there is a lot of geopolitics out of there, zile karata za nje zile. How sasa hapa wanachokifanya ni, kwa hiyo kila mmoja anajaribu kwamba hii karata yangu hii, Maduro akimgeuka Mrusi, kama wataweza kumgeuza, hiyo ni pigo kubwa sana, kwa sababu he'll supply a lot of oil. He has one of the world's largest reserves of oil. Lakini in the same time Canada ana mind, kwa sababu Canada sasa hivi ndio the top supply kwa Marekani. Wewe unaendaje kumfuata yule wakati mimi ndo nakusupply kila siku? Kwani mimi siutaki wa mpunga? So unaona, there's a lot. Huku kuna Iranian nuclear nani ile deal ile wamesemekana wako kwenye hatua za mwisho za kuifikia mwafaka. So there is a lot of geopolitical monopoly which is going out there. Only time will tell. And no, this is what Putin has been very good at. No one knows his next move. Yani Putin wamejitahidi sana kumsoma, lakini no one. One thing is known kwamba akisema nitafanya kitu huwa anafanya. Everything he said he'll do, he'll do. Ila what's his next move, no one knows. Yes.
Okay. Tufunge na Jimmy. Unaona hii vita ikiishaje?
Sehemu Sma amesema kitu kimoja kwamba vita ikiisha nje ya Ukraine inaweza kuwa ni step forward kumaliza vita yote ambayo the physical confrontation ambayo inaendelea Ukraine. Of course ni vita ambayo dunia imejiengage kwa namna moja ama nyingine, all world is watching, na zile nchi mashuhuri au zile nchi kubwa, zile nchi ambazo zina nguvu kubwa zimejiengage sana kwenye maongezi, kwenye intervention and everything. So hiyo pia ni loophole ya vita kumalizika. Lakini kwa ilipofikia, kwa uelewa wangu, Kwa ilipofikia, it will take so much time for the war to cease, kwa sababu there's no new thing ambayo kitafanywa kitawashtukiza watu. Mabomu yametumika, watu wameuawa, nchi zimeadvance, hata ule ukubwa wa Urusi ambao Ukraine Intel ilikuwa inautegemea sio huu. Of course Ukraine, nani, Mrusi bado ni mkubwa, lakini wamefanikiwa kwa sehemu kubwa sana kupunguza ile advancement ya majeshi ya Urusi. I think hiyo itawapa morali kubwa, na watu wote wanajua kuhusu vita. Vita ni morali, yani war ni morale. Unaweza kuwa unapambana na adui mkubwa sana, lakini kama hauna morale au kama una morale is a very big add-on kwenye vita.
True.
Kwa hiyo ninawapenda wa Ukraine kwa sababu ya morali yao, lakini siwapuuzi Warusi kwa sababu ya ukubwa wao. Lakini kama wamefikia sehemu ya kwamba hata wananchi wameamua kuengage, kuresist hii invasion, it's something that will take so long.
Okay guys, I say ni mengi sana bila shaka watazamaji wamejifunza pia kutokana na udipu tuliokwenda leo. Tungeweza kuongea zaidi na zaidi, lakini tusikuwekee vitu vingi sana sasa hivi. Tuja digest hivi ambavyo mmepata leo. So next time tena kama kawaida jopo langu tutaliita, tutazungumza maendeleo yanayoendelea na mambo mengine. Guys, thanks bana kwa kukaa nami hapa kushusha madini kama haya.
It's always
Shukran sana pia.
Au sio?
a pleasure. Thank you for trusting in us.
Yeah man.
Tunashukuru sana isee.
Yeah. So nikushukuru pia wewe ambao umekuwa nasi kwenye The Outsiders leo kwenye huu mwendelezo wa vita vinavyoendelea Ukraine, uvamizi wa Ukraine, uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kama una maoni, una kitu gani ambacho ungependa labda next time nikikaa nao kufafanulie zaidi, tafadhali fanya hivyo kwenye sehemu ya comment. Wao wapo kwa ajili yako wewe kukupa uelewa zaidi wa mambo mengi, na in the future tutakuwa tunaongea pia mambo mengine tofauti, achilia mbali hii vita ya Ukraine inayoendelea sasa hivi. Hadi next time kwenye The Outsiders, kwa heri.